Mheshimiwa Ayubu akizungumza na wajumbe wa kamati za uvuvi za vijiji hivyo ofisini kwake Tunguu kufuatia kuzuka kwa mgogoro wa wavuvi wa vijiji hivyo katika eneo la Ghuba Minai, amesema dhamira ya kuundwa kamati katika shehia ni kuisaidia serikali kusimamia utekelezaji wa shughuli za uvuvi. Amezitaka kamati hizo zisiwe chanzo cha kuanzisha migogoro na badala yake zikae pamoja na wavuvi ili kuona namna gani wavuvi wanaitumia bahari katika kuendesha shughuli zao kwa usalama na bila kufanyika uharibifu.
Naomba niseme tu kwamba hakuna shehia, hakuna mkoa, hakuna wilaya ambayo ina umiliki wa rasilimali za baharini. Zile ni rasilimali za taifa, na kwa sababu ni rasilimali za taifa, mwananchi yoyote ana haki ya kuzitumia.
Wajumbe wa kamati hizo wamesema ili kuondokana na migogoro hiyo ni kuondolewa zana zisizokubalika kwa shughuli za uvuvi ambazo huathiri mazingira ya bahari, ukiwemo kutupaji wa nyavu za kukokota, madema ya waya pamoja na kutojishughulisha na masuala ya magendo.
Fanya uvuvi haramu, hata kama ndugu yetu, hata kama tunakula chungu kimoja, hata kama yupo nyumbani samaki anatuletea mizani, serikali imekataa na sisi tunakataa. Sasa leo tutafurahi mkatuweka wazi kitu gani na kitu gani, kitu gani na kitu gani, hichi ni haramu, hakifai.
Ngojeni, tutasema, mwacheni. Kila mmoja atazungumza
Tukaondoka hapa, ugomvi haupo. Swala la mipaka, mheshimiwa, si sosi ya tatizo hili. Tayari.
Sasa hebu afisa wa diko tueleze, utupe muongozo, shehia ya Uzi na shehia ya Ngambwa, tuondoe tofauti zetu za kuwekeana magogo gari isende Ngambwa kwa sababu ya kwamba wakamatwa watu wa Uzi na mademba ya waya. Hichi ndo tunachokitaka, lakini kiondo baba amasi. Viongozi wametufahamu vizuri sana, tusiwe jamani mbumbumbu, sisi wenyewe tusikilize tunasuluhishwa siye.
Mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamisi amezitaka kamati hizo kuheshimu makubaliano ya pande zote mbili yaliyofikiwa katika kikao hicho.
Uvuvi wa kutumia mchinji, bunduki, tochi marufuku. Sawa? Haya, nyavu zitakazoruhusiwa ni za nchi tatu na zisitiwe mazio. Tumekubaliana? Mshipi wa ndoana nyingi isipokuwa kocho za ndoana 10 zisizozidi ndoana 10. Sawa? Jengine tumekubaliana nyavu za kuzika zisitumike. Madema yote yataruhusiwa kutumika isipokuwa yaliyo chini ya nchi 2. Tumekubaliana?
Na yasiwe ya waya.
Na yasiwe ya waya.
Nikiripoti Fatma Mzee, ZBC.